OMG, yes.
Yeah. Nice. Ariana Grande.
Akiwa amefanya featuring na Nicki Minaj. Ngoma inaitwa Side to Side.
Nicki, Nicki, Nicki.
Yes. Ila mimi ngoma napenda ile kwenye tuzo za American.
Live performance.
Ehe, yes.
American, of course.
Ile Nicki Minaj kavaa kama swimming costume ya pinki. I see.
Yeah.
So American Music Video au kwenye MTV
Ilikuwa ni American Music Awards, something like that. Ah, sio MTV, sio. Ni American Music Awards ya mwaka jana alafu 2016.
ya mwaka jana. Mmoja kati ya wasichana ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye industry kwa Marekani, huwezi kuacha kumtaja Ariana Grande, na amefanya show kwa mwaka jana zaidi ya dola milioni 200 na milioni 250. Kwa hiyo nafikiri katika muda unavyozidi kwenda anaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wanatazamiwa pia kuingiza mkwanja mrefu kwa upande wa mabinti ambao wanafanya vizuri kwa Marekani kwa mujibu wa Forbes.
Yes, that.
Kwa hiyo ni mimi mwenyewe pia napenda kile ambacho anakifanya, yuko busy sana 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 sana. Right?
Alafu speaking about that, I say kumbe Billboard Music Awards 2017 ishatoka eh?
Yeah.
Alafu watu ambao wataperform. Nicki Minaj pia ni mwanadada ambaye ataperform kwenye BET, I mean Billboard Music Awards 2017 ambayo itafanyika Jumapili Mei 21. Sunday Mei 21. Sio hii ya kesho kutwa.
May.
Yani
This May.
Mei hii, lakini ni ile ya mwisho wa mwezi 21, Mei 21 ambayo itakuwa ni Jumapili.
This.
Kwa hiyo Nicki Minaj ametaja kuperform, at the same time pia Drake ametaja ataperform kwenye Billboard Music Awards 2017.
Nice.
unavyomuona binti mdogo kama Ariana Grande ametoka ndani ya mwaka mmoja anafanya vitu vingi sana, ndivyo ambavyo natamani kuona kama akina AMBER LULU ambavyo amekuja na ngoma kama Watakoma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, hata mimi nimetamani, yani kuna kitu imeniingia.
Yani unaona kwamba wasanii ambao ni wakubwa wakimwona binti kama AMBER LULU anatoka wanamshika moja kwa moja, wanahakikisha huyu AMBER LULU harudi kule kule alikotoka, anaendelea kuwa
Yeah.
Yeah.
star mkubwa siku hadi siku.
For real.
Yani kwamba kama wasanii gani ambao labda unaona kama akina Lady Jaydee ambao ni ma legend yani kwenye mziki, watu akina Lina ambao wameanza kuimba muda mrefu,
Yeah.
Wakuna AY.
akina Maua Sama, akina AY, nilikuwa nazungumzia habari wasanii wa kike, akina AY, akina nani, umeona wanavyomuona binti kama
Okay.
Kama Amber, yeah.
AMBER LULU ametoka, wanamshika mkono.
Wanamkamata kwa asilimia 100.
Ndio maana unaona kina unaweza unaona ngoma kama Nicki Minaj anakuja kufanya na ngoma na Ariana Grande, msanii mdogo kabisa.
Yeah.
Umekuwa umeona yani jinsi ambavyo wanakuwa wanapokezana, yani wanainuana, yani kiasi kwamba
For real.
Wanainuana, yeah.
msanii akitoka Ulaya, msanii akitoka Marekani, utaona ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili amefanya collab karibia na wasanii wakubwa tofauti tofauti.
Yeah.
Ni kwamba hii dunia imtambue, yani kwamba huyu ni nani.
Yeah. Yeah.
Kwa maana hicho kitu ndio natamani kukiona hapa Tanzania.
Sema
AMBER LULU ametoka, watu wamshike mkono vizuri, yani akina Mwana FA, akina nani, akina nani, binti yani atoke asije akarudi kule kule ambako ametoka, kwa sababu akina dada wanakutana na changamoto nyingi, ndio
For real.
nyingi.
maana wengi wanakuwa wanaishia njiani.
Yeah.
AMBER LULU alikuwa anataka kuzungumzia kitu kutoka kwa
Ulikuwa unasema?
Yeah, kuna kitu fulani ambacho umekizungumza Seven, kitu ambacho kuna wasanii wengine, mimi kama mimi nina watu wangu.
Ariana.
Yaani sema mimi mwenyewe niko kwenye rotation ya watu ambao ni mkisema kuna watu ambao wanawake wana yani nini, kuna Amber utamkuta hapo.
Yeah. Yeah.
Kuna watu ambao katika nyimbo zangu nishaomba naomba labda nisaidie hiki. Kuna watu ambao hawakubali kutushika mkono sisi watu ambao ndio tunaingia kwenye game.
Nakuja.
Yeah.
Ni watu wachache sana ambao wanajitolea kusema Amber, kwa unajua mwingine Amber, Amber. Lakini kuna bongo haipo hiyo. Na ndio maana inakuwa ngumu sana ni watoto wa kike kutoka au kwa mtu mwingine yeyote ambaye yuko chini kutoka.
Swear.
Mpaka akija kutoka ndio maana hata yeye anakuwa na ile hasira, kumsaidia tena mtu wa chini inakuwa ni ngumu.
Yeah.
Yeah.
Let's say kwako wewe unadhani ni nani ni kwako sasa hivi anaweza kawa mtu sahihi kukushika wewe mkono? Lady Jaydee ama
Sema huyu jembe langu lina hustle tu
Mi
yes.
mwenyewe.
sizungumzii mtu mmoja.
Yeah, mimi na hasa mtu yeyote ambaye anajua kabisa Amber, yani Amber yuko hapo, yeah.
Game yani jinsi ambavyo inatakiwa iende, kama ambavyo unaona Rosalia ambavyo alitoka,
Yeah.
Yeah.
yatakiwa kumuona mdada kama Kemik ambaye tayari alikuwepo anakuja kufanya ngoma na Rosalie.
Na Rosalie, yeah.
Yeah.
Sio kwamba watu sasa baada ya Rosalie kutoka, baada ya kutengeneza watu wawili wakubwa, watu wanatengeneza
Wanatengeneza beef.
Wanatazama beef
Beef.
bifu, yani
Yeah.
competition.
kwamba watu waongei, watu nini, yani inatengenezwa hivyo, na kati inabidi wale watu wa connect, watengeneze kitu kiwe
Waungane na kuleta kitu kimoja kikubwa.
Haina noma.
kikubwa sana.
Jamani, tuko na AMBER LULU, tunaenda kwenye Nitoke Vipi? Tunarudi.
Dakika moja.
Jamani Amber, sitake radhi.
Namfungia kwenye mlango.
Mama mwenye nyumba.
Amber, mimi na yeye tulikutana mwaka 2014. 14, 15, 14, 15 sijui.
Siku nyingi, muda mrefu.
Na kipindi kile wote tulikuwa tuko ngoma draw. Sema tu sasa hivi mimi nimezidi tu kufutuka. Ila mimi nikianza kujimaintain hapa, mimi wewe umeshanipita, umeniacha mbali sana.
Motisha.
Acha hizo mambo kabisa.
By the way, Amber, wiki una kitu weekend hii nimeisikia.
Yeah. Weekend hii tuna show ambayo itakuwa Watakoma night pale Maisha Basement.
Okay.
Yeah.
Jumamosi ya leo saa hizi ya kesho.
Ana Jumapili.
Kesho Jumapili, okay?
Jumapili, yeah.
Jumapili.
No, kesho sio Jumapili.
Yeah. Oh.
Yeah.
Yaani hapa akili yake ina load, yani it's like network.
Na vitu vingi yani
Searching.
Ulifikiri bado leo Ijumaa, leo Jumamosi bana.
Then
alafu nafikiria kwamba tomorrow ndo kitu kina happen.
searching.
Yeah.
Okay.
Kitu kina happen pale Maisha Basement, itakuwa usiku wa Watakoma.
Okay.
Kwa wale wote ambao wanamkubali Amber.
I say amazing.
Kuna kitu kesho, vitu fulani, vitu special. Kwanza kutakuwa kuna surprise kibao.
Kuna siku moja aliingia na Ciroc 7, nakumbuka?
Oh, everybody like yeah. Oh.
Sema Amber na mikwara.
Like not
Anyway, guys.
Sema Amber ni rafiki wa kamera bwana.
Una mikwara mizito sana.
yeah.
Amber ni rafiki wa kamera.
Yeah, for real.
Yaani yeye na kamera
Photogenic.
Kabisa, yeah.
wana connect vizuri sana.
Kamera inakukubali.
Unajikubali hicho, unakubali hicho kitu?
Nakubali sana hicho kitu.
Wewe ni photogenic. That's very good.
Sana yani.
I said, that's me.
Hata mwenyewe nikikaa na
Nyamwezini.
lakini najikubali.
Unajikubali.
Mimi ni hatari.
Kwenye ile ngoma ya Roma ulifinya kinyamwezi, nikasema au ni Amber Rose kadondoka kwenye video ya Roma.
Iwe ni AMBER LULU, zao la Tanzania, Amber mile mile.
Future anakuja Tanzania.
Future anakuja, una mpango wa kujiweka nini?
Yaani lazima umminyie.
Lazima nimmenyie kwa ndani. Sikia nikwambie, niogope nini?
Uogopi? Ana watoto wanne na saizi watano ndio Ciara.
Hata angekuwa nao 10. Kwa kwangu atakuwa 11. Basi jamani, ndio hivyo kama kawa, tukutane Jumapili pale Maisha Basement.
Yes.
Yeah.
Na vitu, okay.
Watakoma night.
Na vitu viwili.
Kutakuwa na nani labda wasanii
Kuna Ice Boy.
Yeah.
Country boy.
Country mwenyewe.
Ice Boy, Country Boy. Itakuwa na nani?
Na big surprise nyingine pia.
Hivi Harmorapa atakuwepo?
Yeah.
Mume wako Harmorapa.
Harmorapa by the way nimesikia na shoot video yake mpya, kwa hiyo nafikiri itakuwa
Yeah, Harmorapa atakuwa busy kidogo, anashoot video mpya.
Ah, baby tena haji kukupa.
Jumapili ya.
Baby atakuwa busy anashoot video. Kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper.
Baby haji kukupa support. Haji kukupa support.
Niko kazini na yeye anaenda kazini. So tukirudi ataweka, nikirudi naweka, afu tunajua tunafanyaje.
Hatari sana.
Yeah.
Sasa na vitu viwili vya kuzungumzia kwa haraka haraka kwenye Nitoke Vipi. Asia Idarous ataiwakilisha Tanzania kwenye Africa to New Africa Marekani. Hizi ni zinakuwa ni kama ubunifu wa mavazi. Lakini kwa Tanzania na Kenya, yani Kenya, Uganda na Tanzania tutawakilishwa na Asia Idarous ambako mwanadada huyu anatokea Tanzania na ana mavazi yake mawili ambayo yanamtambulisha zaidi kama kanga za kale pamoja na Lady in Red. Mbunifu mkongwe wa mavazi hapa nchini Asia Idarous amepata shavu la kuiwakilisha Tanzania kwenye tamasha la mitindo Africa to New Africa nchini Marekani.
Okay.
Tamasha hilo linatarajiwa kufanyika siku ya tatu kuanzia jana Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ambako ni Mei 5 mpaka siku ya Jumapili katika jiji la Atlanta, Marekani.
Okay.
As you know, Asia tunamjua kwa mavazi yake mawili ya kanga pamoja na kanga za kale pamoja na red in red.
Georgia. Nice one.
Ndio iko hivyo jamani.
Alafu ana moja kati ya wanawake ambao wamepata jina kubwa kwenye industry ya fashion kwa hapa Tanzania.
So
Kwa hiyo it's a big deal now kuzungumza kitu kama hiki hapa. Ladies and gentlemen, AMBER LULU tupige stories za mwisho mwisho hapa kabla tuja
Ambalulu. Yes.
Yeah.
sign off. Mimi na wewe. By the way, nimependa sana kiatu chako. It's nice and gold. Sijui nani ameleta.
Gold hiyo.
Care.
I don't know.
Baby baby ama?
Care.
Baby.
Baby.
Baby Harmorapa alikuletea?
Harmorapa na
Sasa unataka nini?
Umenifurahisha kusema hapa kanaletea. Yeah. Sio mbaya.
Harmorapa alikuletea?
wakati uli
Ah, no bwana, sio Harmorapa.
Ah, mwingine.
Mwingine chepuko.
mama,
Chepuko. Ila Harmorapa ndo main.
mainstream?
Main.
Tuachane hizo story bwana.
Sasa mwenyewe alikuja hapa akasema AMBER LULU yeye ndo main
Kwamba
huyu ni bebi yake kimziki bwana.
chick.
Naomba watu mclear
Wewe sasa unataka kuletea stories zingine.
kimziki.
87. Hasi na chanya zinaweza zikakaa pamoja.
Bibi
Why not?
Labda ngoja nikwambie, tuweke kitu sawa.
yake.
Ama labda tulimuuliza akatuambia kwamba nyinyi sio wapenzi, sema alikulipa ili uwe mtu fulani.
Akasema somebody else.
Na akasema kwamba amekulipa pesa nyingi sana. Labda tuambie Harmorapa alikulipa shilingi ngapi kwa promo lile?
Na namuongezea na alisema hivi
Yeah.
Eh?
katika wapenzi alioenjoy sana kwenye hizi kiki, wewe ndio uliyemfurahisha zaidi.
Manake kwanza kuruka kuruka karuka na kitovu. Alivyovaa yule mtoto. Sasa alikulipa shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi bwana, tusiongelee hizo story, tuongelee habari ambayo ita happen Jumapili.
Lakini ulikuwa ni mkwanja mrefu.
Tutaziongelea tu next time.
Yeah, mkwanja lazima mrefu, unajua mwenyewe niko kazini.
Ah. Kwa hiyo mkataba umeshaisha au kwamba labda anakulipa mkwanja, labda nitaendelea kukupa
Mkataba
Tuweke kapu, tusiwamalize ondo, tusiwamalize Jumapili ijayo, ndo watajua kila kitu.
hivyo labda mwezi mmoja. Jumapili pale maishani.
Yeah. Yeah.
ngoja tuweke hivi.
Hapa nilipo nina koti la leza, eh?
Kwa sababu
Inaitwa leza?
Laser coat and jeans.
Amba kitu kimoja. Amba kitu kimoja, kwa sababu hapo tulikuwa tunazungumza kusupport watu upcoming artist.
Yeah.
Yaani mimi Jumapili najitolea kuja kupiga yani bure na kuja kupiga muziki. Yaani
Yani
Wow.
nampandisha Amber kwenye stage yani
Bure.
yeah.
For free.
bure yani.
Kama ngoma yale.
Yaani silipwi chochote, sifi nafanya kwa ajili ya Amber kama binti ambaye anakuja
Yeah. Yeah.
Na support.
kwenye game na bwana.
Amber ni wa Tanzania, Amber ni wa kila mtu.
So
Yeah. Kwa mtu yote anayejifeel kwamba anaweza kuja kwenye show yangu Jumapili na akaimba na akafanya vizuri na ambaye ni underground na ambaye ndio sio underground, wote mnakaribishwa.
Shout out to DJ7, 7 anakubali.
Mimi nakuja kuimba na kuwa host. Mimi nitaenda kuimba.
Jumapili nadondoka pale, mimi ndo nampandisha Amber kwenye stage. So
Yeah.
New Maisha Club.
tukutane maishani.
Maisha Club, yeah.
Unafikiri akiingia na swala la light itakuwaje? Ama ngoma gani?
Swalalala.
Draw it.
Shege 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 wala.
Ah, aingie na ile ngoma ya Sophie.
Ipi?
Hiyo shikaji ya kina Nicki Minaj, yes.
Run Up On You ya Major Lazer featuring Nicki Minaj.
Zile safi.
Ile.
Yeah.
Yeah, it's
Yeah, ni mwendo tu wa Sophie.
Ah.
nice. I think it's a good idea.
Yeah.
Tumeshakupa idea.
Ciroc vipi?
Yeah, basi itakuwa hivyo.
Unilipe dada, unilipe.
Mwendo syrup tu siku hiyo.
Mwendo wa Ciroc.
Vitu vya white syrup tu.
Afu unaonekana unapenda vitu expensive sana my friend. Wewe mshikaji wangu.
Sasa nategemea dada yangu atakupa
Yeah, unajua ukiwa unapenda vitu expensive
expensive.
Expensive, yeah.
lazima kwanza ujue kutafuta.
Uwe expensive.
Yeah.
Huwezi kuwa expensive wakati unafanya vitu rock. Kwanza mimi napenda vitu expensive sababu najua kutafuta pesa.
Yeah.
Najua kuitafuta.
Sasa wewe mwenyewe expensive pia.
Najua kuitafuta na
Hata mwenyewe pia ni expensive.
Yeah.
kuitumia pia. Kwa mimi ni expensive.
Okay.
Expensive chick.
Mmeona jamani koti lake hapa msimzuge.
Ehe.
Koti lako ile dada ni shilingi ngapi hivi?
Hebu kwanza zoom kidogo nione vizuri.
Haya ya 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 ya.
Nice, Afro OG. Unapenda sana vitu vya jeans.
Vitu OGE ni laser, razor ambao ni hapa ni jeans.
Oh. Hii ni leather and jeans. Huku ni leather alafu kuna hii ni kama shilingi ngapi baby? Umeiweka hapa.
Hii hapa kwa kibongo bongo hapa ni 100,000.
100,000.
Yeah. Mimi niliagiza, yeah, niliagiza.
Imagine ni ili koti uliagiza kwa dola ngapi?
Yeah.
Wapi uliagizia?
500,
Mimi dola ilikuwa kama dola
300.
na sio dola 300.
300.
100,000 ya bongo haiwezi kuwa dola 300.
No, kasaki 100,000 kibongo bongo ukiweka huku ni nani gani?
Au ukiagiza kwa dola ni kama shilingi ngapi?
Ni kama dola 50 hivi.
Atajua mwenyewe sisi.
Okay.
Yeah, kama dola 50 na kidogo, yeah, kama dola 50.
Sawa. Nataka niambie kwa nini hii fashion ya leather huwa haichuji? Afu kote kote haifi.
Na uwaga haifi.
Na ni kote kote hata kwa watoto wa kiume na wa kike.
Kwa watu na yani kwanza ni nguo ambayo ukivaa ina muonekano fulani mzuri sana. Laser. Mimi ninachojua ndio hicho, yeah, afu ni kitu ambacho kiko OG hakijawahi
Kushuka down.
kushuka. Ni kama mtu anaitumia iPhone. Sasa mtu anavaa laser.
Hello. Hello. Oh.
Asa mimi unaniangalia nini eti?
Yes. Ah, mimi nimekuangalia nini?
Eti afu
Mimi nimesema hello. Mimi nimesema tu hello.
Kwamba ana iPhone nini?
Ah,
ah no, eti angalia, sikia.
Ah, sema kweli.
Unajua kafanyaje?
sijatia neno.
Eti kaniangalia eti kwenye miwani zake. Afu mimi namwangalia macho yake eti ha.
Hello.
Eti kisa na iPhone, alafu anazitumia sijui tatu, sijui mbili.
Jamani, jamani, mimi sijasema hivyo.
Hivi iPhone zote hizo 7 eti ma 7 mi
Eti za nini iPhone 4 sijui hizo.
Jamani, mimi sijasema.
mbili zote sijui tatu.
Ah, ni mbili. Na kweli
Jamani.
Anazo zote hizi.
jamani.
Nice.
Mimi sijasema jamani. Mimi niko hapa kwenye koti la leza.
Imagine.
Mtoto wa kike expensive shit.
Anaendesha hapo ana kavitsi. Ameshikilia kavitsi ujue.
Watu hatutaki masihara.
Ana kavitsi kakashikilia mkononi.
Jamani, mimi niache jamani.
Emi.
Wenzako wanaendesha barabarani wewe umekishikilia mkononi kivitsi.
Eti jamani.
Mtoto mbaya sana.
Jamani, nani?
Amna anahama. Si umeniambia hivyo? Baby, let's and drop home. Gari langu lina punch.
Hivi unamwelewa
It's all about maisha kwa ujumla. Unafikiri gari yako ya kama Mungu akisaidia siku za mbele sasa umepiga hela, gari gani expensive ambayo ulikuwa na dream kwenye maisha yako kuipata?
Yes. Kuiendesha.
Ni gari
Au hujui pia aina za magari?
Ashindwe kujua.
Nataka nishangae.
na ijua lakini kidogo imenitoka. Kuna vigari fulani viko chini kama vya sport.
What's car? Ah, it's a Bugatti, oh.
Like Bugatti.
Yeah, Bugatti it's very expensive, honey.
Au kibongobongo ambazo gari ambazo
Na Bugatti.
Kibongo bongo
zipo na ni za sport na ni ndogo zinaitwa
Chini chini.
ambazo unaweza ukafresh.
Celica.
Serika ndio ziko kama vya sport viko chini hivi juu vina yeah.
Ya viko chini hivi yani Celica. Vipo rangi nyekundu, silver,
Mimi gari yangu ambayo napenda itakuja kwa ya kwanza, napenda sana red.
Red.
Yaani nikiona gari yoyote ile ambayo sasa hivi nina gari lakini
red car.
Ile ni the red car.
sijajua mchongo. Ije kwa ya kwanza. Red, yeah.
Red car. Okay, sawa. Kwa nini rangi nyeupe?
Kwa nini unapenda red?
Red.
Red kwanza ni rangi ambayo kwanza red naweza nikazungumza ni rangi ambayo kwanza iko tofauti. Kuna rangi nyingine lakini red, unajua red mtu yaani mimi naipenda sijui.
Sema ile ina shine ukipita barabarani, ambayo
Yaani kwanza inaitwa AMBER LULU.
Kwa kweli mimi nitaimba pink.
Kwa Lulu like red. Kwa Lulu ni kitu fulani.
Yeah.
Yaani kinaweza compare na red. Huwezi kusema Lulu na purple. Yaani kusema Lulu yani kama red red. Lulu
yeah.
Amazing.
yani something. Kama umeona ameweka lipstick ya red lipstick inaonekana wow.
Okay.
Yeah.
Lulu, sasa hivi toka baada ya Watakoma imetoka mpaka sasa hivi ni show gani ya hela nyingi ambayo umefanya na ulilipwa shilingi ngapi?
Da.
Kwa kweli nashukuru Mungu kwa show ambayo nimefanya kwa sasa hivi ambayo imekuwa kubwa na ambayo sijai kulipa before, nimefanya model sijafanya nini. Nimelipa milioni 3. Ni show ya
Milioni 3.
Show ilikuwa ya nani hiyo?
ilikuwa ya Mbeya.
Wow.
Mbeya,
Ah, Mbeya City wale ile.
Nyumbani.
unajua ni Mbeya ni nyumbani pia.
Yeah. Yaani kitu, yani wamenionyesha kitu
Kwa hiyo watu walikuwa na hamu ya kukuona.
Kwanza unajua basi
ambacho
Walikupokeaje?
tu inabidi tu
upokeaji kwanza ulikuwa mzuri. Yeah, mpaka nimefika. Yaani walivyonipokea kweli wanathamini kitu cha kwao. Na mimi nimeonyesha kwa thamini, that's why wao wamenithamini.
Red carpet treatment ile kutoka airport pale.
so Watakoma unafikiri itaenda Mbeya tena?
What?
Watakoma tour itaenda Mbeya tena?
Kwa sasa hivi sifikiri tena kwenda Mbeya, sababu kuna mikoa mingine ambayo bado sijazunguka, sijafika.
Haujazunguka.
Yeah.
Ni nani ambaye aliandaa hiyo show ya Mbeya ambako akalipwa kiasi hicho cha fedha?
Waliandaa ilikuwa na si ni Bomba Frame na kama 255 nini? Yeah, nimesahau. Kuna 25 ndo wako, kuna Smart, kuna nani? Yeah, lakini ni Red Media za Mbeya.
Ah, okay. Mbona? Nice one.
Okay, that's really good.
Hongera sana kwao kama waliweza kufanya kitu kama hicho kwa msanii wa nyumbani kumlipa hela nzuri kiasi
Yeah. Kwa msanii wa nyuma
Nzuri.
hicho. Tena ni mtu ambaye kwenye industry hajakaa kwa muda mrefu.
yeah.
It means kwamba wameheshimu.
Yeah, yani hapa ndio watakoma sasa nikahisi wow, yani kweli nyumbani.
Mimi nyumbani
Yani nyumbani wamekupokea vizuri, wamekuthamini, wamekuelezea.
Na ni kitu gani ambacho unakifanya kabla hujapanda kwenye stage? Na ukizingatia wewe AMBER LULU, sisi tunajua wewe ni mrembo, ukiacha mrembo bado unaimba, ukiacha kuimba bado ni mjanja, ukiacha unavaa vizuri, una twerk, yani
Yeah. Yeah.
Yani hapo sasa, yani katika wasichana ambao wana switch vizuri.
unacheza, una switch vizuri. Ni kitu gani ambacho unakifanya kwenye stage kwamba yani ili show zako zisiboe, show zako kwamba mtu akikuona kwenye show tena
Yeah.
Yeah.
akisikia Barua na perform sehemu fulani awe anataka kukuona tena na tena. Ni kitu gani hasa ambacho unakifanya kwenye stage?
Kitu cha kwanza kuwa na muonekano mzuri ninapopanda stage, na ninapopanda stage huwa sipendi kutumia chochote. Sababu ninachokifanya nataka na wale watu tuende nao sawa.
Yeah.
Okay.
Sababu unajua ukiwa kwenye stage ukishakuwa high na ule mshabiki wa high. Sasa yeah, naharibu.
Unaharibu kazi.
Kwa kitu cha kwanza ni muonekano, napenda kuwa muonekano mzuri.
itakuwa ni high class.
Kitu cha pili napenda kukipresent kile kitu kwa watu vizuri, kama kucheza, kudance na kuimba vizuri, kumfurahisha.
Una plan labda ya kuwa na dancers?
Yeah.
Unayo?
Yeah.
Mimi nataka kujua kwa siku unatumia shilingi ngapi?
Kwa siku mimi kiasi changu ni cha kawaida, mizunguko yangu yote naweza nikatumia laki, siku ikipungua naweza nikatumia 50,000.
Basi tutarudi. Time ya DJ 7 jamani.
Tangu naanza kuwa nijijua, so nikaanza jiepusha na umbea, na jopo la washikaji waliozingua, kisa tu walinijua, so nikaona maisha sio fair. Kuna kimbizana na Mr on air, huku napambana walishe niote sawa, ingawa nachana vya maana tofauti sana na jana, kipindi nafanya pana alikompe na be washikaji so msafi, niko solo na gari sina mwendo kasi, niko doro, ndo maana hata babes wakale wanifollow au na kasoro. Gotta know it's like mi nataka ukarithie pia stori hizi, naandika mavitu anatoka kichwani, so ya wizi. Afu sina muda maana kila siku niko busy, siwezi hata kulala nyumbani, mama ananiona chizi, shua ndo ananiona popo giza, main chick mara utaniliza, napiga chops kama loco pizza, wananiuliza shit.